Kwa kawaida unapokuwa unashiriki tendo na mpenzi wako, mwili wako huwa kuna mabadiliko mbalimbali unapitia, na haya mabadiliko kama utakuwa unaweza kuyasoma vizuri, basi yatakuwa yanakutabiria ya kwamba kwa sasa upo katika wakati huu na kwa sasa unakaribia kufika katika kilele chako, au kwa sasa tayari umeshafika kileleni. Kufika kileleni ni ule utamu wa mwisho ambao unaupata wakati wa kushiriki tendo la ndoa. Kwa mwanamume ni rahisi sana kujigundua ya kwamba hapa nimefika kileleni, kwa sababu mwanamume akifika kileleni maana yake ni kile kitendo cha kutoa zile mbegu, kwa maana ya manii. Akitoa zile mbegu, basi hapa tunasema mwanamume amefika kilele cha tendo la ndoa. Lakini kwa upande wa mwanamke kufika kileleni kunaweza kukawa na complicated kidogo, kuna complication kidogo. Kwa nini? Kwa sababu mwanamke yeye huwa hatuoni mbegu akitoa mbegu kama mwanamume, lakini kuna mabadiliko ambayo tukiyaona tunasema hapa sasa mwanamke amefika kileleni. Mabadiliko gani hayo? Ndio somo la leo. Tunaangalia namna tatu ambazo ukiziona basi utagundua ya kwamba sasa hapa nimefika kileleni. Mwanamke au wanawake kufika kwao kileleni kumegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza, kuna wale ambao wakifika kileleni wanatokwa na maji mengi kama mkojo. Yaani wakati wa kushiriki tendo la ndoa ukaanza kupata ule utamu ambao umepitiliza, basi unajikuta ukeni kwako kunatokwa na maji mithili ya mkojo. Lakini tofauti ya maji haya ni kwamba yenyewe huwa ni meupe na hayana ladha au hayana harufu mbaya kama mkojo. Kwa unatoa tu maji hayo na yanaweza akawa mengi kiasi kwamba unaweza ukalowanisha godoro kabisa. Lakini sasa utokaji wa maji haya huwa unaambatana na utamu ambao umepitiliza. Wakati huo huo uke wako unapitia mabadiliko ya kubana bana, kwa maana uke unabana unajiachia, unabana wenyewe unajiachia. Sasa wakati mwenzi wako anaendelea kupampu kufanya tendo la ndoa pale, basi unaweza ukajikuta unapagawa kabisa kwa utamu ule ambao unaupata. Hapo tunasema umefika kileleni, na hili hapa ni kundi la kwanza. Lakini kundi la pili ni kuna wale ambao kufika kwao kileleni hawatoi maji, lakini wanatoa ute mzito mwingi sana kiasi kwamba mwanamume kama bado anaendelea kupushi anaweza akajikuta yupo anaogelea. Anaogelea kwa maana uume wake unakuwa haufiti kabisa, kwa sababu pale kunatokwa na ute mwingi usivyo kawaida. Ute huu kwa baadhi huwa unakuwa mzito mzito kidogo na una rangi ya maziwa, lakini wengine ute huu unakuwa mwepesi kama jinsi ambavyo ulivyo ute wa manii, zile shahawa za mwanamume. Kwa hiyo na yeye mwanamke anaweza akatoa ute ambao unafanana na shahawa kabisa na zikawa nyingi sana kiasi kwamba mwanamume akiingia basi kuna usumbufu fulani kidogo anaupata wakati huo. Lakini hali hii nayo huwa inaambatana na mwili kuchoka, kupata utamu uliopitiliza, kutapata ile hali ya kutamani mpenzi wako aache kabisa kushiriki tendo la ndoa. Lakini wakati akitaka kutoa kupumzishe, wakati huo unatamani tena aendelee kufanya. Kwa unajikuta unashindwa kufanya maamuzi kwamba jamaa achomoe au aubakishe mle mle ndani. Hapa tunasema umefika kileleni na wewe upo katika kundi la pili kama ulikuwa haujajifahamu. Lakini kundi la tatu ni wale ambao tunawaita silent orgasm, Kiingereza Silent orgasm, yani unafika kileleni lakini hautoi maji wala hautoi ute mwingi. Hawa wakina silent orgasm. Sasa silent orgasm hawa wao huwa wanapata zile dalili. Kwa mfano dalili ya kuchoka mwili. Mwili unachoka sana kiasi kwamba kama vile unataka ukate upepo, kwa maana ya kuzimia, kiasi kwamba hata mwenzi wako akikubinua hivi, yani unaishiwa nguvu kupitiliza. Lakini dalili yao ya pili hawa silent orgasm, unapata ile hali ya uke kubana na kuachia kama jinsi ambavyo wengine pia wanapata. Yani uke wako unakuwa unajibana wenyewe, unaachia, wakati huo mwenzi wako anaendelea kufanya. Na ikitokea hali hiyo, unapata ile hali ya Pushi mume wako asiendelee, mpenzi wako asiendelee tendo na wewe, yaani hutamani tena kufanya hilo tendo, na wakati huo ananyanyuka atoe, pia unapata tamaa ya kufanya aweze kuendelea tena. Yaani unatamani atoe, lakini akitoa unatamani aingize. Kwa mwisho wa siku una hangover, hufanyi au hujui ufanye maamuzi gani, lakini ni kutokana na ule utamu ambao unaendelea pale. Dalili nyingine kwa kundi hili, anapofika kileleni huwa anatumia nguvu nyingi sana sana katika kujikamua. Kwa anaweza akawa anapiga kelele za ajabu ambazo hakuzitarajia hata kuziongea, au anaweza akafanya kitu cha ajabu ambacho hajakitarajia. Kwa mfano, anaweza akakung'ata hadi ukatoka damu kabisa, na sio akili yake, yani akili yake haipo hapo kabisa. Hata baada ya tendo akikuona umeumia ndo anaanza kushangaa, hivi nilikung'ataje? Au anaweza akakukumbatia, anatumia nguvu kiasi kwamba huyu binti sasa leo ataniua. Kwa nini? Ni kwa sababu ya zile nguvu ambazo anazipitia. Hawa ni kina silent orgasm. Hapo mama unakuwa umefika kileleni, lakini wewe upo katika kundi la tatu la silent orgasm. Unafika kileleni lakini hautoi maji mengi wala hautoi ute mwingi kama shahawa, bali wewe unaishiwa nguvu na kuonyesha hizo dalili ambazo nimezisema hapo. Sasa wanawake wamegawanyika katika hayo makundi mangapi? Matatu. Kila mmoja yupo katika kundi lake. Sasa hapa huwa napata maswali mengi sana kutoka kwa mabinti. Wengi wanaposikia kufika kileleni, yani hadi aone ule yale maji yanatoka ndio aseme na mimi nimekojoa au nimefika kileleni. Na wengine neno kukojoa hawalielewi, yani kufika kileleni na kukojoa ni neno moja, usije ukachanganya vitu hivyo. Anayesema umefika kileleni maana yake ndio huyo anayesema umekojoa, lakini tofauti yake ni kwamba mpo tofauti. Sio wote wanatoa maji na sio wote wanatoa ute mwingi na sio wote wanafanya silent orgasm. Kwa hiyo kama upo katika kundi la kwanza usijisikie vibaya, na kama pia upo katika kundi la tatu usijisikie vibaya. As long as unapata ule utamu wa mwisho wa tendo hilo, basi hapo umefika kileleni na umekojoa na umefurahia tendo la ndoa. Lakini swali linalokuja hapa ni je, kati ya makundi haya matatu kundi lipi huwa linapata utamu zaidi kuliko lenzie? Sasa kisaikolojia na kisayansi, squirting orgasm it is more powerful climax than other type of orgasm. Squirting orgasm ni ile ya kutoa maji, bwana ni tamu zaidi kuliko wengine. Lazima ukweli usemeke hivyo, kwa sababu yale maji kwanza yanavyotoka, kabla tu ya kutoka kuna ule utamu wa ajabu unaopatikana pale. Wakati yanaanza kutoka yanaongeza utamu, na yakitoka yanakuwa na kajoto joto fulani hivi ambacho kinachochea kuongeza utamu wa tendo, na mwanamume pia utamu wa tendo huwa unaongezeka. Lakini pia njia hii ina kero yake, itakufanya ujiandae sana sana. Nje hapo godoro litakuwa linaharibika kila siku. Kwa hiyo unapanda na nailoni yako unatandika chini, ndio mnashiriki tendo la ndoa. Ni kero ni kero, lakini hawa ndio wanaopata utamu zaidi kuliko makundi mengine yote. Na huwa wanapatikana kutokana na jamii fulani fulani. Kwa mfano hapa Tanzania, squirting orgasm wapo katika ile mikoa ambayo wanakula sana ndizi na parachichi. Tembelea katika hiyo mikoa, utafanya tafiti, utalijua hilo. Mikoa ambayo wanakula sana ndizi, Bukoba. Utakutana na hawa wanaotoa maji sana sana. Lakini mikoa ambayo wanakula sana parachichi, Mbeya, tembea kule, utakutana na mabinti na kina mama ambao wanafanya hii squirting orgasm. Lakini anayefuata kwa utamu ni yule ambaye anatoa hatoi kitu, silent orgasm, ndio anayefuata kwa utamu katika viwango vile vya kufika kileleni. Huyu silent orgasm huyu, yani anapata utamu kiasi kwamba anaweza akakata moto akazimia.
Yaani anazimia kiasi kwamba unaweza ukamnyanyua hivi asihisi chochote. Baada ya muda fulani fahamu zikitoka, zile miamko ikiisha, ndipo akili inarudi duniani. Ndio maana nimesema anaweza akakung'ata na asifahamu lolote lile ambalo amefanya. Kwa hiyo kundi la pili ukitoa wenye maji, wanaopata utamu zaidi ni hawa ambao ni silent orgasm, wanafika kileleni bila ya kutokwa na vitu huko ukeni. Kwanza utamu wake ni kwamba uke unaendelea kuwa mnato. Kwa hiyo hapo mwanamume anaenjoy zaidi, wakati huo mama naye mambo yanakuwa matamu zaidi. Lakini kundi la tatu ni hawa ambao wanatoa ute. Hawa utamu wanapata, lakini ukilinganisha viwango vya utamu na makundi mengine kweli mmepitwa. Kwa hiyo usije ukajiona jisikia vibaya kwamba sasa nitafanyaje niwahi niende katika kundi la kwanza. Kuna njia za kufanya hivyo. Of course inawezekana kwa kutumia diet maalum, mpangilio maalum wa vyakula ambao utaweza kusaidia kusogeza hizo homoni ili mradi nawe uweze kufika huko. Darasa la saikolojia ya mapenzi lipo WhatsApp, nitafute, utalipia huduma, utajifunza vitu hivi. Lakini hii ni nature, yani ni asili ya mtu. Kama jinsi ambavyo wewe umezaliwa mweupe, mwingine kazaliwa mweusi. Huwezi ukasema da, hivi kwa nini mimi nimezaliwa mweusi? It's your nature, asili yako umezaliwa mweusi. Kwa hiyo vile vile katika kilele, ukiwa ambaye unatoa maji, usije ukasema da, ninatamani ningekuwa mkavu. Aha, ndio umezaliwa hivyo sasa. Utatamani vipi kitu cha mwenzine au cha kitu cha mtu mwingine? Kwa hiyo jikubali hivyo ulivyo, then unafurahia tendo la ndoa na mpenzi wako. Kwa kusema hayo, asante sana kunisikiliza. Usisahau kusubscribe katika chaneli hii. Darasa la Love Psychology lipo WhatsApp. Namba hizo hapo nitafute, utajifunza. Lakini kwa sasa nikutakie tu wakati mwema.